Ukiambiwa kwamba hauwezi kubeba tena ujauzito hadi IVF, haiwezi kutokea tu kwa bahati mbaya. Huenda kuna changamoto ya mirija yako ilishaziba au ulishakatwa mirija kipindi cha nyuma kutokana na huenda na maambukizi wa muda mrefu, ulipata tatizo la ectopic au mimba kutungwa nje ya mji wa mimba. Kwa hiyo matatizo haya yote yalipelekea mirija yako kuwa na changamoto kubwa sana, kwa sababu mirija ni kiungo muhimu sana katika kuhakikisha ujauzito unatungwa. Yaani ndio ile inayounganisha kati ya mbegu kuweza kufikiria yai na kuweza kufanikiwa kubeba ujauzito. Kwa hiyo unapoambiwa tayari wewe unahitajika tu ukafanye IVF, ni kutokana na mirija yako kuwa na changamoto za muda mrefu. Kwa hiyo kabla haijafikia changamoto hii na unapitia hali ya maambukizi ya muda mrefu, hebu hakikisha unaweka sawa, either ni PID, either ni fungus au changamoto nyingine, hususan labda ya miwasho ambayo ilikaa kwa muda mrefu, ulishawahi kuwa na changamoto ya ectopic pregnancy, lazima uweze kufuatilia usije ukabeba tena ectopic pregnancy kwa mara nyingine na kupelekea mrija wa pili kuweza kukatwa na uweze kuja kuambiwa lazima tu IVF, kwa sababu muda mwingine ni gharama sana, unaweza usiweze kuzimudu. Kwa hiyo unaweza ukatibia changamoto hizi mapema ili kuweza kuja kuondokana na gharama ambazo hazina maana, na hizi huwa zitakuja kukatisha tamaa tena na kuweza kuona kama vile hauwezi ukaitwa mama kwa mara nyingine tena. Na imani imekusaidia. Kama ni mara ya kwanza umekutana na video hii, hakikisha umefollow account, lakini pia repost iweze kuwafikia wanawake wengine.